First of all, I'd like to congratulate Constantine for getting the 3 points today. Yeah, I think the match was quite good on both sides. I think it was quite even. I think maybe a draw would have been a fair reflection of the game. If you go into the half leading 1-0 away from home, you expect to consolidate either with possession of the ball or allowing them to play in the spaces you want. But we lost the game with small details. Small details in the first minute, not pressing, closing the inside, and then defending a corner kick from that pressing action. Not defending a corner kick properly from that pressing action. You know, these goals you concede, I think it's two own goals, because even the deflection from Dip, the second one is a deflection. Even the second goal, although Dip took the shot, it was a huge deflection. You know, and in matches like these, one player is out injured and you're down to 10 men. This is where you need the experience to slow the game down, to wait until you're back on the pitch with 11 players. And I take this down to not competence of our players, but inexperience of our players. Unfortunately, with inexperienced players, you make mistakes like this, and it costs you. But the main thing for our players is to learn from these mistakes, to grow from it and to learn from it. I think it was exactly as expected, the level of the team. They didn't create really any threats against us. We got them exactly, especially in the first half, to play where we want them to play. They didn't really threaten us much. We were in control of the match with the ball and without the ball. The most dangerous moments were from counter-attacks or set pieces. The most dangerous moments were from counter-attacks or set pieces. Of course, the fans in the stadium, they definitely gave them an edge. Fantastic crowd, fantastic behind the team for 90 minutes. And these are the lessons we've got to learn as we silence the crowd in the first part of the first half by keeping possession. This is how you silence an away crowd, by keeping the ball, by moving the ball, and that's exactly how we were supposed to start the second half. No, this loss will definitely give us a boost, because we'll correct, we'll analyze, and we'll get better. We've got matches coming up, and the matches are in our hands, and we will definitely improve from this. I think the group is still wide open. We've seen the quality of FC Bravos winning at home. So we see the quality of that team, and of course, Constantine still have to come to Benjamin Mkapa in Dar es Salaam. So the group is still wide open.
Kwanza tukiri ya kwamba matokeo ya leo hayajatuathiri chochote katika malengo yetu ya kuvuka hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo fainali, na matokeo ya leo hayajatuumiza kichwa kwa namna yeyote ile, kwa sababu hayana athari ya moja kwa moja. Tulijipanga kushinda na of course kwa aina ya ubora tuliokuwa nao hii leo tulistahili kabisa kushinda. Tuliweza kuwa contain vizuri wapinzani wetu, tukaweza kuwashika, tukacheza game plan nzuri ya kuzuia na kushambulia na hatimaye tukapata goli la kwanza. Kipindi cha pili kama ambavyo ilibainika itakuwa hivyo ya kwamba wataingia kipindi cha pili kwa nguvu kubwa ya kutafuta bao la kusawazisha, na ndani ya dakika hizo 5 ama 10 za mwanzo tulipaswa kuwa na umakini wa hali ya juu kuweza kuwazuia na hatimaye kumaliza walau 15 za kipindi cha pili ikiwa 1-0, lakini ndani ya dakika hizo hizo 5 za mwanzo wakaweza kupata mabao mawili. Sisi kwa upande wetu tunajilaumu ya kwamba mchezo huu kwa ubora tuliokuwa nao tulistahili kushinda, lakini ukiangalia hata aina ya magoli ambayo mpinzani wetu ameyafunga hii leo ni magoli ambayo kwa 99% ni magoli ambayo yametokana na makosa yetu sisi wenyewe, aidha kujifunga moja kwa moja ama reflection iliyopelekea kuzaa bao, lakini hilo tayari limeshakwisha. Kwa sasa focus yetu na akili yetu inahamia katika mchezo wa tatu wa hatua ya makundi utakaopigwa Disemba 15. Ndio maana nasema ya kwamba mchezo wa leo haujatunyong'onyesha wala haujatuathiri vyovyote. Focus yetu inahamia katika mchezo wa tarehe 15. Ukitazama msimamo wa kundi mpaka hivi sasa, unaona kila timu inanufaika na uwanja wake wa nyumbani. Bravos ambaye tulimfunga Benjamin Mkapa amekwenda kushinda nyumbani kwao Angola. Constantine ameshinda nyumbani kwake hii leo Algeria.
Ukiacha kwamba alishinda mechi ya kwanza, lakini na hii leo ameshinda tena nyumbani kwake. Kwa hiyo kilichobaki sisi kwetu kama Simba na sisi kwenda kushinda mchezo wetu wa nyumbani wa tarehe 15 mwezi huu wa 12, na tunacheza na mpinzani ambaye ameshafungwa na timu zote kwenye ligi hizi za hatua ya makundi. Ikitokea mpinzani kafungwa na wapinzani wenzio, maana yake na wewe unawajibika kumfunga, vinginevyo unatengeneza gepo hapo. Kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kwenda kupata ushindi katika mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Niwaambie wana Simba ya kwamba matokeo ya leo yatuumize, lakini yasituchukulie akili ya maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 15. Nafasi yetu bado iko wazi, ni wanasimba kujiandaa sasa na kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa tarehe 15. Na silaha yetu ya kwanza inabaki ile ile. Kwanza ni Benjamin Mkapa, lakini pili ni mashabiki kuja kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 15. Hao sio mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tumehama kwenye kwenda uwanjani kuangalia mchezo. Mashabiki wa Simba hivi sasa tunakwenda uwanjani kushangilia mchezo, na tumeona nguvu kubwa ya mashabiki wa Costantine hii leo, nyakati ambayo tumewatangulia goli 1-0, ndio wakati ambao waliutumia kuhamasisha wachezaji wao na hatimaye kupata nguvu. Kwa hiyo na sisi tunao wajibu huo wa kutumia nguvu yetu ya mashabiki, na mimi sina wasiwasi na nguvu ya mashabiki wa Simba. Muhimu tu waje kwa wingi siku hiyo tarehe 15. Imani yetu ni kwamba tutafanya vizuri katika mchezo huo endapo watakuja kwa wingi siku hiyo. Tunataraji kuondoka alfajiri ya leo kutoka hapa Costantine majira ya saa 10 alfajiri moja kwa moja mpaka Algiers, na Algiers tutaunganisha na ndege mpaka Uturuki, Uturuki Dar es Salaam. Tunakusudia kuingia Dar es Salaam alfajiri ya tarehe 11, ni hivyo mipango ya safari za usiku hii. Tutaingia majira ya saa 9 saa 10 hivi alfajiri, na tukishafika tu moja kwa moja tunaenda kuanza kampeni na hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Muda ni mdogo, hatuna muda wa kusubiri tena, manake tukifika Dar es Salaam moja kwa moja ni mkutano na waandishi wa habari kwenda kuwatangazia viingilio pamoja na program nzima ya hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 15.
Naam, hiyo ni mashine ya kuongea. Ahmed Ally, msemaji na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, akizungumzia mchezo, lakini kile ambacho wanatarajia kukifanya hivi karibuni baada ya kurejea kutoka huko nchini Algeria. Kumbuka kikosi cha Young Africans chenyewe kitawasili nchini leo mchana kikitokea Algeria kupitia Dubai, moja kati ya vikosi ambavyo pia vinajiandaa kuelekea tena Lubumbashi kuweza kumenyana na Kunguru Weusi ama TP Mazembe ambao na yeye jana walikuwa na safari ngumu sana wakienda kucheza dhidi ya Al Hilal, mchezo ukimalizika kwa kipigo cha mabao 2-1. Tukitoka mapumziko tutakuja kuangalia mchezo wa Al Hilal dhidi ya TP Mazembe ulikuwa vipi, lakini taswira nzima ya kundi la Young Africans huko mbeleni, nini ambacho kitajiri?